This is BMTV online channel.
Yanga ni mikubwa, tunamwona Bakari Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro. Kwa upande wa mabeki na wakabaji wamejipanga vipi?
Hiyo midfield ya Simba mama, umeiona? Kuna watu, nikisema kuna watu nadhani unanielewa, manake siwezi kusema. Kuna watu wanajua mpira mpaka wamepitiliza kwenye midfield ya Simba, na tunaomba Mungu, Mwenyezi Mungu atujalie wote tuamke salama, Jumamosi tuwe salama, ili tuwe wazima, tuje kucheza kabumbu, watu wafurahi. Biriani ya ngamia utaiona siku hiyo.
Mwina Seif, mechi iliyopita mlimpiga mtu 5, mechi ya leo mmempiga mtu goli 2.
Namba.
Hii maana yake nini? Mnaashiria nini kuelekea Jumamosi?
Tulishituliwa kule Sumbawanga, tukaja Ruvu Shooting tena katutonesha kidonda, tukajipanga, tukajua kumbe kuna baadhi ya principle, kanuni za mpira sisi tumezidharau kwa sababu ya ubingwa wa mara tatu mfululizo, tumelewa mafanikio. Kwa hiyo tumerudi tena kwenye mpira, tumejaribu kutengeneza wapi tumekosea na wapi tunapaswa kuimarika, na tumejiimarisha, tumeonyana, tumejipanga. Palipokuwa na dosari, mimi kama mwenyekiti mpaka nimefukuza na baadhi ya kwenye benchi la ufundi na nimejiweka vizuri.
Kwa wewe ndio ulihusika kuwafukuza, kuwatimua.
Sasa mimi si ndio mwenyekiti, hata kama alitimuliwa na mtendaji, mimi ndio bosi wa Simba.
Ndio, Yanga wana defense ngumu sana. Labda mnadhani forward line ya Simba itaweza kuwasumbua hiyo Jumamosi?
Sijaiona defense ngumu ya Yanga. Yanga ipi? Hii yani hii iliyofungwa goli 4 na Simba ndio naizungumzia wewe au nyingine?
Yanga Africans, kwa sababu wamefungwa magoli machache. Ndio, ile ya msimu uliopita na ya msimu huu wanasema ni ngumu kwa sababu imefungwa magoli machache.
Yanga tangu 2035 ni Yanga hiyo hiyo. Hakuna ya msimu uliopita.
Ndio.
Tangu 35 mpaka leo imepita misimu mingapi? Ni Yanga Afrika.
Ndio, kwa hiyo kama mliipiga 4 msimu huu mtaipiga ngapi?
Labda wewe unaongelea Yanga nyingine, sio ile iliyofungwa goli 4 na Simba.
Hiyo ile iliyofungwa goli 4 mtaifunga goli ngapi msimu?
Sasa wanatufanyaje Yanga?
Mbona kama unatetemeka?
Nitetemeke mimi tena? Kwa Yanga naweza kutetemeka kwa Azam, sio Yanga Afrika.
Lakini tumemwona Chama anatoka anachechemea, unadhani atakuwepo katika mchezo huo?
Chama simesajili wachezaji 30 bwana. Ya Chama atakuwepo tayari, na inawezekana kwa uwezo alionao na uelewa wa mpira alionao, amepata maumivu kidogo, akaona afadhali atoke aweke akiba ya Jumamosi.
Ndio. Shukrani sana mzee wangu.
Inshallah tuombeane kheri, tuamke salama, Mungu atuamshe salama, Mungu atupe uhai, atupe afya. Jumamosi hapa watu wapate biriani kwa ngamia.
Wape neno lako la mwisho hao Yanga.
Mimi nasema Yanga waje wamejiandaa kupigwa bakora ili tuchukue point 3. Sisi kazi yetu sisi tumekwisha sema mwaka huu tunataka ubingwa kwa mara 4 mfululizo. Na mimi mwenyekiti nataka kuweka record. Nimekuwa mwenyekiti na nimechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mimi sina rekodi ya pesa. Sina mimi nikija Simba ujue nimekuja kucheza mpira.
Ubingwa.
Ubingwa mara 4 nikiwa mwenyekiti.
Lakini baada ya mechi hamtafukuza mtu.
Baada ya mechi tumeshinda, unamfukuzaje sasa?
Unatuahidi hamtamfukuza mtu.
Baada ya mechi unamfukuzaje mtu mmeshinda?
Tutakutana siku hiyo basi.
Tuombe kheri, ndio maana nasema Mwenyezi Mungu atujalie tufike salama.
Shukrani.
This is BMTV online channel.